Sana, asante sana ndugu waandishi. Labda nikianza na swali la kwanza. Kwanza nikusahihishe marekebisho ya katiba ambayo yamefanyika mpaka sasa hivi toka mwaka 1977 ni marekebisho 14. Na kwa bahati mbaya marekebisho ambayo yamefanyika yanayohusu maisha ya wananchi ni marekebisho ambayo yamefanyika mwaka 1984, wakati ambapo katiba yetu kwa mara ya kwanza iliingiza fungu la haki za binadamu au Bill of Rights. Lakini marekebisho mengine yote 13 ni marekebisho ambayo zaidi yamekuwa yakihusisha masuala ya utawala. Kwa hiyo ukiangalia marekebisho hayo 14 mpaka leo bado tunahitaji katiba. Yaani ingekuwa kweli swala la marekebisho ya katiba ndio ambayo nchi yetu inahitaji, basi leo tusingekuwa tunahitaji katiba mpya. Kwa hiyo leo tunahitaji katiba mpya kwa sababu katiba tulionayo haiwezi kutatuliwa vizuri kwa kufanyiwa marekebisho, hata kama ingefanyiwa marekebisho kiasi gani. Hilo la kwanza. Lakini la pili ambalo umeuliza kuhusiana na elimu. Msimamo ni mmoja kwamba Waziri Ndumbaro, hiyo biashara ya elimu ambayo amesema ya miaka 3, sasa sijajua kama baada ya huo muda wa miaka 3 2026 atagawa degree kwa kila Mtanzania au vipi, hilo hajaliweka wazi. Lakini kwa miaka 3 na hii lugha ya elimu ni kitu ambacho sisi tunakiona kwamba kinalenga kukwamisha Watanzania kupata katiba. Sisi tunavyoona nchi yetu kwa uzoefu wa matatizo tulionayo, kwanza nashindwa kuelewa Daktari Ndumbaro ambaye ni msomi mzuri anaweza kutueleza kwamba, tena kwa tafiti ambazo mimi naamini zilikuwa ni za kutunga, kwa sababu kama ni tafiti ambazo zinafanyika vipo vigezo vya kisayansi, angetuambia ametumia methodology zipi kutueleza kwamba 50% ya Watanzania hawajui hata elimu, hawana elimu ya katiba. Lakini hajatueleza wameuliza watu wangapi, wameuliza watu gani, ambapo hata mimi nikiuliza hapa kwamba kama kuna tafiti, kuna kati yetu ambayo amewahi kuulizwa, hawezi, hamna Mtanzania anaweza kujitokeza kwamba kuna watu wamewahi kuulizwa kwamba wana elimu au hawana elimu ya katiba. Lakini kitu kingine, kwa wale wazoefu au wataalamu wa masuala ya ujenzi wa katiba au constitution building, masuala ya elimu ya katiba, constitutional literacy, hakuna component yoyote inayotaka watu wajue katiba. Tena bahati mbaya zaidi ni katiba ambayo imeshafanyiwa marekebisho, wameshakuwa nayo na wanaona wanataka kubadilisha nyingine. Elimu ya katiba ya umma, sasa inabidi sasa tutoe elimu hata kwa waziri. Elimu ya katiba ya umma ni namna ambavyo katiba au maisha wanaoishi yanavyoakisi katika utawala wao. Mfano, mtu akisema kwamba watu labda maisha yetu sisi hapa, kwa mfano watu wanaoishi kwa mfano katika mbuga za wanyama au katika rasilimali kama Lake Victoria, kwamba watu wanauawa. Hiyo kwa wataalamu wa masuala ya katiba au wasanifu wa masuala ya katiba, draftsmen, wanajua kabisa kwamba hapa kuna shida ya uvunjifu wa haki za binadamu. Na ndio maana ibara ya 129 imeanzisha chombo kinachoitwa Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora. Mwananchi akisema bwana, sisi huku kwetu ni mbali, hatupati fursa ya kuchagua viongozi, katiba inajibu kitaalamu kwamba kuwepo na ibara ya 5 ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo inasema kila mtu atakuwa na haki ya kupiga kura. Kuna watu wanauawa, labda wanatekwa. Watu wenye akili timamu wanajiuliza tunawezaje kuicoin kwenye sheria zetu? Unasema okay, kuna ibara ya 14 ambayo inazungumzia haki za binadamu. Kwa hiyo huyu waziri wenu, Waziri Ndumbaro, sijui anatuonaje kama Watanzania, kwamba anafikiri kwamba Watanzania wote elimu ya katiba lazima mtu ajue kilichopo kwenye katiba. Sio hivyo. Kwanza hata nchi zingine akiamua kama kweli alifanya tafiti, mimi kwa ukiniuliza, hakuna tafiti yoyote ambayo amefanya. Vile tu alitaka kuvalidate kwamba Kusiwepo na elimu. Kwa hiyo akasema amefanya hiyo tafiti, na hata wale wazee ambao aliwaita kwenye yule mjadala wa jana, wanaweza kuzungumza kwenye body language zao, yaani unaweza ukazungumza kwa lugha ya mwili kwamba ni watu ambao wamevutwa tu, watu kama kina Warioba, watu kama kina Kabudi na wengine. Ukiwaangalia na kile ambacho alikuwa anazungumza waziri, unagundua ni vitu viwili tofauti. Na sio tu wale wazee, hata misimamo ya rais. Miezi miwili iliyopita Rais Samia ametueleza kwamba ametoa maagizo kwa ofisi ya msajili wa vyama vya siasa kuratibu mchakato wa katiba. Leo tunaambiwa na waziri kwamba anataka atupe elimu kwa miaka 3. Kwa hiyo moja kwa moja unagundua kabisa tunashindwa kuelewa katika hii nchi rais ni nani na wasaidizi wake ni nani, kwa sababu wasaidizi hawa mawaziri hawa kina Nape Nnauye, kina Ndumbaro wanaonekana kama kuna watu ambao nafikiri wanatweza nafasi ya urais ni hawa mawaziri hawa, kwa sababu kama waziri anaweza kaja na msimamo tofauti na wa kiongozi wake, hiyo ni subordination ya hali ya juu sana. Kwa mimi nafikiri wajitathmini, na sisi tunaamini kabisa kwamba zoezi la elimu ambalo lilizungumziwa na waziri ni kutaka kupoteza muda, ni kutaka kupoteza rasilimali za wananchi. Shilingi bilioni 12 zilitumika kuanzia 2011 mpaka 2013 kutoa elimu ya katiba, kukusanya maoni ya wananchi. Leo unapotuambia kwamba unachukua bilioni 9 unaziweka kwenye mchakato ambao umeshafanyika, hawa watu hawana huruma na fedha za wananchi. Kwa mimi nafikiri nichukulie tu kwamba tamko lile la waziri lilikuwa ni tamko la kukurupuka, na naamini ana wasaidizi wake, kuna rais, kuna waziri mkuu, wanaweza wakashauriana kuona namna gani wanaweza wakaondokana na hicho ambacho alikianzisha. Na sisi tunachokihitaji katika mapendekezo yetu sasa hivi, kinachohitajika ni kufanya marekebisho kwenye sheria za kuongoza mchakato. Tunayo sheria ya marekebisho ya katiba na kuna sheria ya kura ya maoni. Wanaweza wakasema swala la muda au nini, au hata kama wanataka waanzishe mchakato baada ya 2025, kuna processes ambazo wangeweza kuanza nazo, kwa sababu hata hiyo 25 kama hakuna chochote ambacho kimefanyika, wanasema ni elimu. Tena tunaambiwa tunapewa elimu ya katiba ambayo tunaiona haitoshi. Kwa hiyo moja kwa moja nagundua kabisa kwamba hichi ambacho mawaziri hawa wanakifanya, kitu ambacho Waziri Ndumbaro anakifanya, kwa kweli ni jambo ambalo linalenga kupoteza rasilimali za wananchi wa Tanzania, lakini vile vile kutuona kwamba hatuna akili, kwa sababu imeonekana kwamba katika hivi siku za karibuni kwamba mtu akiwa na cheo au aidha waziri au mbunge anaona kwamba ana akili kuliko Watanzania wote. Kwa hiyo unaweza ukaangalia hata speech yake ya jana, kwa watu ambao wanauelewa, unaweza ukagundua kwamba ni namna gani waziri anatuchukulia kama Watanzania. Kwa hiyo nafikiri kabisa kama wadau mbalimbali wa katiba waone kwamba kuna umuhimu wa kusimama kwa ajili ya kulinda nchi yetu ili tuweze kupata katiba. Michakato ya kikatiba ndio inatoa elimu. Yaani leo tukianza kuzungumzia 2012, 2013, wakati Jaji Warioba na tume yake wanazunguka nchi hii, tulinufaika sana na elimu ya katiba. Leo wanaposema kwamba wanaenda kutoa elimu, kwanza hawajatoa modality yoyote ya elimu, wanaenda kutoa elimu gani? Unless watuambie kwamba zile bilioni 9 wanataka kujigawia kwa njia ya posho. Lakini kama wanahitaji kwamba nchi hii watu waelimike juu ya katiba, waanzishe mchakato, kwa sababu mchakato utatusaidia kupata elimu zaidi, na itasaidia kwa sababu kutakuwa na mwingiliano wa hoja, huyu atazungumza hichi, kila mtu yoyote. Lakini cha mwisho, watu wote akiwemo Ndumbaro waziri, ambao wanaonyesha dalili ya kutupatia katiba, hawa ni wasaliti wa nchi hii. Kwa sababu ukijaribu kuangalia changamoto tulizonazo kama nchi, Angalia masuala ya ulinzi wa rasilimali zetu, angalia masuala ya ulinzi wa haki za binadamu, angalia maendeleo yetu, angalia madeni, jinsi ambavyo nchi yetu inakopa bila hata ukomo, na mambo mengine mengi, haki za watoto, maendeleo ya nchi yetu. Hawa watu naweza kusema kwamba ni wasaliti wa maendeleo ya nchi yetu, na hawa watu sio wazalendo. Hatuwezi kuchelewa kupata katiba kwa sababu katiba tulionayo imeshaonyesha wazi kwamba haiwezi kutupeleka mbele tena. Kwa hiyo niseme kwa kumalizia kwamba sisi tunajipanga zaidi kuhakikisha kwamba tunadai mchakato wa katiba, na nyinyi ndugu waandishi pamoja na wadau wengine, hili wazo la waziri ninaamini kabisa kwamba akikaa akitulia atarudisha tena swala la mchakato wa katiba ili tuanze na marekebisho ya sheria za mchakato kwa ajili ya kwenda mbele.